Chakula ilivyopanda bei kwa miaka mitatu iliyopita. Gharama ya chakula imepanda, gharama ya mafuta, simu, tozo, umeme, nauli, kila kitu kimepanda bei. Lakini kipato na mshahara wa askari wetu uko pale pale. Mshahara wa walimu wetu uko pale pale. Zamani mwalimu akitumia shilingi 1000 analisha nyumba yake. Leo mwalimu huyo atatumia shilingi 1000 kuwapa watoto chai ya asubuhi. Maisha yanazidi kuwa magumu. Nenda kwa viongozi wa serikali, anasa wanazoishi ndani yake. Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi ninaopokea kama mbunge, Lema naopokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi ukikaa kwenye kiti kile ukazunguka vichap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala, tayari una 200,000 na 20,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18. Sasa kali kuliko kali kuliko. Kuna mke mmoja wa rais ambaye ni mbunge akapeleka hoja bungeni, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa rais tunafanya, marais tumefanya kazi kubwa kweli. Yaani tunafanya hawa baba wanapokuwa marais hawa, tunawapikia, tunawafulia, tunawatandikia vitanda. Na sisi wa mama zao tunastahili tupewe mafao. Kama utani, wala tulifikiri ni utani. Bunge kweli jamani, mafao ya viongozi, ya wake, ya wenza wa viongozi. Bunge limepitisha mwaka jana. Yaani ni hivi. Chukua rais kama Kikwete. Kikwete kama rais mstaafu, kila mwezi analipwa 80% ya rais aliyeko madarakani. Kwa mshahara wa Rais Samia leo, Kikwete analipwa 80% ya ule mshahara, hata kama hafanyi kazi yote. Anapewa magari yasiyopungua matatu mapya V8, na anaweza anabadilishwa magari kila baada ya miaka mitatu minne, anapewa gari mpya. Anapewa nyumba ya serikali bure mpaka afe. Anapewa madereva watatu, anapewa mtumishi wa ndani, anapewa mpishi, anapewa dobi, analipwa na mtu wa garden. Wote wanalipwa na serikali. Kwa sasa Salma analipwa 60% ya rais aliyeko madarakani. Mke wa waziri mkuu analipwa, mke wa makamu wa rais analipwa, mume wa spika, sijui mke wa spika analipwa. Hawa watu hawana tena huruma na wananchi. Na kama kina MBOWE hatukusema, nani atasema mambo haya? Matokeo yake gharama ya kuendesha serikali imekuwa ni gharama kubwa. Serikali ya hanasa. Watanzania mnapaswa muamke. Tujitoe kwenye utumwa huo. Tumesema tunataka marekebisho ya msingi ya sheria ya nchi yetu kutokana na msingi wa katiba. Hawataki kubadilisha katiba, hawataki tume huru ya uchaguzi, hawataki kabisa mifumo yetu ya uchaguzi ibadilishwe, kwa sababu wanajua hawana uhalali wa kutawala na hawako kwenye roho za Watanzania. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumekuja Babati kuiandaa Manyara, tumekuja Babati kuiamsha Babati. Ninyi mlishafungua macho huko nyuma mkaona njia ya kwenda na mlikuwa kwenye njia sahihi. Imetumika nguvu kubwa kuwakandamiza, kuwarejesha kwenye woga na hofu yenu.
Sasa sisi tumerudi tena kina Mbowe kuambua hapana, watu wa Babati ni watu wajanja. Mlishaona njia na bado mnaweza tena mkaikamata njia ile. Tukaikomboa Babati, tukaikomboa Manyara, tukawapeleka CCM likizo angalau miaka 5 tu, tuwaonyeshe namna ya kuongoza taifa hili likawe taifa la matumaini. Ndugu zangu, tutakuwa Babati. Nikiwa Mtwara, tulikuwa na kamati kuu ya chama chetu Mtwara, tukatangaza tunachokiita wiki ya maandamano. Mimi nazungumza na serikali, nazungumza na rais, nazungumza na waziri mkuu, nazungumza na kina Kinana. Nawaambia ninyi mnawapuuza Watanzania. Mnafikiri ninyi kwa sababu mmelindwa na majeshi mna amani sana ndani mwenu. Sisi tutaamsha Watanzania ili wajifunze na waitetee nchi yao na wajitetee maisha yao wenyewe. Ndio sababu tunaita maandamano. Na maandamano ya Chadema tulifanya kwanza Dar es Salaam. Maelfu na maelfu ya watu waliandamana, hakuumizwa mtu, hakuumizwa mjusi, hakukanyagwa sisimizi. Polisi walikuwa wanasema mtafanya maandamano ya fujo, tukamwambia sisi tunafanya maandamano ya amani, hataumia hata mtu mmoja. Na kwa kweli maelfu ya watu tumeandamana, tumetembea kilomita 30 lenye jua, masaa 6 ya kutembea, hakuna mtu hata mmoja aliumizwa. Tukawaambia mkiona mikutano ya upinzani inakuwa na matatizo ni kwa sababu ya vyombo vya dola vinatumiwa vibaya kuwadhibiti wapinzani. Hatuna sababu ya kuleta machafuko kwenye nchi yetu, lakini tuna sababu ya kuwa na ujasiri kwenye nchi yetu. Nikawaambia haya wakubwa wa nchi, mmeona maandamano? Ndio. Kuna aliyeumizwa? Hapana. Kuna aliyeibiwa? Hapana. Kuna aliyelalamika? Hapana. Ni amani? Ndio. Sasa tunakwenda Mwanza. Tukaenda Mwanza, tukaandamana, maelfu na maelfu barabarani. Nikawauliza, mmewaona watu? Ndio. Wanalalamika, mmeona? Ndio. Kaibiwa mtu? Hapana. Kaumizwa mtu? Hapana. Tukaenda Mbeya, tukamalizia Arusha. Tunachotaka serikali ifanye kimsingi ni mambo matatu. La kwanza, tunaiambia serikali ijifunze tabia ya kusikiliza matatizo ya wananchi. Yaani wale walioko kwenye madaraka wanajiona wako kwenye pepo na mbingu. Watanzania wametoa maoni siku nyingi kwa miaka mingi kuhusu kuhitaji katiba yao nchi, katiba yao bora ya nchi yao. Pili, tumeiambia serikali tunahitaji chaguzi zilizo huru na za haki. Wekeni tume huru ya uchaguzi ambayo haitapendelea CCM, haitapendelea Chadema, haitapendelea yoyote, itasimama kwenye sheria na haki. Hawataki. Tumewaambia Watanzania wamepigika, maisha yamekuwa magumu. Fanyeni mabadiliko ya msingi ya kisera, punguzeni kodi, punguzeni tozo za serikali, mafuta yashuke, chakula kishuke, sukari ishuke, bei ya umeme ishuke, nauli zishuke, mazao yashuke, mazao yaongezeke thamani. Mtataja vyote mama, kila kitu kinahusika, ni maji, ni umeme, kila kitu. Tunawaambia haiwezekani. Watu ambao kipato chao hakijabadilika, unaongeza bei, unaona ni kitu cha kawaida. Ninyi wenzetu serikalini mnalishwa na serikali. Hakuna rais, mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anayetumia mafuta yake. Mafuta yao ni kodi yenu.